Mtu akiingia nje ya imani ndio zinaanza kutokea rafu, zinaanza kutokea migongano, zinaanza kutokea ajali, kwa sababu watu wametoka ndani ya nini? Ya imani. Lakini imani ni maisha. Imani ni nini? Ni maisha. Mtu anaishi kwa imani, ni maisha. Sema imani ni kutaka. Mwambie mwenzako imani ni kutaka. Kwa hiyo alimuona ni kipofu, lakini Yesu anasema unataka nikufanyie nini? Nataka nikudhihirishie uwezo wa kutaka, ukitaka na kitu kinatendeka. Haleluya. Unataka mpaka watu wanasema mchungaji sasa aliyotaka haya, akili hazina matunda, fahamu hazina matunda, kila kitu hakina matunda. Tunataka huyu mguu umevunjika, tunataka uungane pamoja kwamba umesababisha, tunataka. Huwezi kutaka mambo ya shetani na unataka mambo ya Mungu eti yote aje. Utakosa kwa shetani, utakosa na kwa Mungu. Wote utakosa. Na nataka nikwambie kwamba hapa, yani hapa kama una njia mbili, usitegemee muujiza hapa. Usitegemee muujiza kabisa. Yani swala la muujiza sahau. Sahau kabisa. Hauko muujiza wa kutaka kwa shetani, kutaka na kwa Mungu. Huo muujiza haupo. Haupo. Kuna mtu nilikuwa namwombea Ipinda, amekaa muda mrefu bila kuzaa. Amepata mimba, anakimbia kwenda kwa mganga wa kienyeji eti aweke ulinzi.
Aja.
Mimba ikaporomoka.
Sawa. Kamemsahau Mungu.
Anakuja mchungaji, samahani, nilikuwa nimeona mama alipiga kelele kwamba kwa sababu umepata mimba, umekaa kwa miaka mingi, twende kwa mganga akaweke ulinzi.
Ando sije makuati bedarin koding.
Mungu aliyekupa mimba ndiye atakulinda. Haleluya. Haleluya. Nani amekuambia mchawi ana ulinzi? Nani amekuambia mchawi ana ulinzi? Mchawi hana ulinzi. Labda kwa watu wanaobabaisha babaisha bali. Mimi mchawi ni takataka. Yaani takataka kabisa, takataka. Takataka kabisa mchawi. Takataka kabisa. Waganga wa kienyeji ni takataka. Takataka. Tuache wachungaji wanaotumia mifumo ya wanaingia kanisani, lakini nafahamu kabisa huyu mchungaji huyu maombezi ananiombea ya sio ya Mungu, hiyo ni mtu amejificha kwa Mungu. Hii haya ni takataka, hii takataka, hizi takataka. Ukichanganya hivyo vitu hakupati muujiza, hupati muujiza. Kwa sababu mimi namtumikia Mungu kwa moyo mnyofu mbele za Mungu, sina hila yoyote ndani. Haleluya, haleluya. Na niongee kitu kingine, na kama unanisema vibaya hupati muujiza, hupati muujiza, hupati muujiza. Kwa sababu mimi sijawahi kuwa na kinyongo na wewe, na sijawahi kukuwazia mawazo nini mabaya. Sina umbea, nakupenda toka moyoni. Kwa wewe ukikaa vikao vya kunijadili mimi, muujiza unajitayarisha haupo, na hutaziona nguvu za Mungu zikitoka kwa ajili ya kwako. Hiyo si wakati huu. Hatuwezi kunyamaza maisha magumu, hatuwezi kunyamaza, hatuwezi kunyamaza. Wateja hawataka milango ya ana kamera kubwa kama hiyo, halafu imekaa nyumbani. Chakula kije kwenye kamera hiyo, lazima chakula kije kwenye kamera hiyo, maana hiyo ni ofisi, sio ombaomba. Hatutaki ombaomba wa kujitetea tetea kwamba tunaomba unipunguzie 50,000, lakini kazi ya credit ni kazi ngumu.
Amina.
Ni kazi ngumu, kazi ya kweli. Kule kodi hiyo sio kazi. Credit. Credit ni kazi ngumu. Unakesha usiku umekonoa tu makompyuta, macho yanazika, alafu 30,000. Kwa jina la Yesu imekataa kwa.
Lazima waje wateja wa kueleweka.
Amina. Amina.
TV Kasumulu lazima ianze kupanda mbele.
Amen.
Jina lake lianze kufumuka na watu waanze kuzijua. Lazima uanze kuunganika na watu.
Amina.
Sema tumekataa kwa jina la Yesu.
Tumekataa kwa jina la Yesu.
Tunaanza maisha mapya.
Mapya, ukurasa mpya.
Haleluya. Lakini kwa kuwa muda umeisha, tuishie hapa. Tunaanza kutaka. Mwambie mwenzako tunaanza safari ya kutaka. Sema kwa jina la Yesu. Sema tuko hapa. Na siku ya leo tumesimama kwenye madhabahu ya kutaka. Na yote ambayo tulikuwa tunayataka tunaanza kuyataka sasa kwa njia ya kuomba. Na